Serikali mkoani Simiyu inatarajia kufufua viwanda ambavyo vilijengwa kipindi cha mkoloni, lengo likiwa kuwezesha wananchi hususan wakulima kufikiwa na huduma karibu. Haya yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Simiyu David Kafulila wakati akiwa kwenye ziara wilayani Maswa mkoani hapa, huku akiongeza kuwa taratibu za kufufua viwanda hivyo zimeshafanyika.
Tunakwenda kufufua viwanda viwili mkoa wa Simiyu. Kiwanda kimoja ni kwa ajili ya kutengeneza mafuta, kukamua mafuta ya pamba pale Itilima, na cha pili ni hiki hapa ambacho kitakuwa na kazi ya kuchambua pamba. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwamba ndani ya msimu huu ambao pengine tunaweza tukaanza kupata pamba kwenye mwezi wa 5, mwezi wa 6, hiki kiwanda kitakuwa ni miongoni mwa viwanda ambavyo ndani ya mkoa wa Simiyu kinanunua pamba na kinauza. Kwa hiyo haya ni maamuzi makubwa kabisa ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, na kinakuwa mmoja wa washindani katika ununuzi wa pamba. La kilimo wamekwisha fanya taratibu mbalimbali za kuhakikisha kwamba taratibu za kufufua hiki kiwanda kwa maana ya kuleta baadhi ya mitambo inakamilika na kiwanda kinakwenda kuanza kazi. Kosa kiwanda kama hiki haikuwa jambo sahihi, kwa sababu ukizungumza pamba Tanzania unazungumza Simiyu. Msimu uliopita uzalishaji ulikwenda zaidi ya asilimia 61. Uzalishaji wa nchi nzima ulikuwa tani 140,000, lakini uzalishaji wa Simiyu peke yake ulikwenda takriban tani 81,000. Kwa hiyo tulikuwa na zaidi ya asilimia 60 ya pamba yote ambayo ilizalishwa katika nchi hii. Na sio tu hiyo kwamba tumeshinda mikoa mingine katika uzalishaji wa pamba, lakini pia hata nchi zingine. Nilikuwa nikizungumza kwamba mkoa wa Simiyu pamba ambayo tumepata katika msimu uliopita ilikuwa ni zaidi ya jumla ya pamba yote ya Zambia kujumlisha Zimbabwe kujumlisha na Uganda.
Awali akisoma taarifa kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya chama kikuu cha ushirika mkoa wa Simiyu SIMCU, afisa ushirika halmashauri ya wilaya Maswa Cosmas Budodi amesema kiwanda hicho cha kuchambua pamba kilijengwa na kuanza kufanya kazi kipindi cha ukoloni mwaka 1958 na kilinunuliwa kutoka kwa waliokijenga ni waasisi na Victoria Federation na kukabidhiwa rasmi mwaka 1959. Aidha amesema mwaka 1972 kilikabidhiwa kwenye chama kikuu cha ushirika mkoa wa Shinyanga Shireku, na mwaka 1900 kilikabidhiwa kwenye bodi ya mazao ya mamlaka ya pamba, huku mwaka 1984 kikabidhiwa tena kwenye chama kikuu cha ushirika mkoa wa Shinyanga Shireku. Kwa mujibu wa taarifa iliyosomwa na Budodi, awali kiwanda hicho kilikuwa na watumishi 92, wa kudumu 9 na vibarua 83, na malengo ya chama kikuu cha ushirika mkoa wa Simiyu ni kufufua kiwanda hicho msimu huu wa pamba 22/23.
Kiwanda hiki kina eneo la ukubwa wa ekari 31.4 ambalo linamilikiwa kwa sasa na Chama Kikuu cha Ushirika Simiyu. Kiwanda hiki wakati kinajengwa kilikuwa na vyerehani 40 aina ya plat za kutoka Uingereza. Mnamo mwaka 2008 zilitolewa na kufungwa vyerehani 15 aina ya bajaji ambavyo uzalishaji wake ulikuwa na ufanisi zaidi na kuwa na uwezo wa kuzalisha robota 140 kwa siku, yaani masaa 24. Malengo ya Chama Kikuu cha Ushirika Simiyu ni kukifufua kiwanda hiki katika msimu huu wa pamba 22/23 ili kiweze kuanza uzalishaji wa kuchakata pamba, mbegu na kuuza marobota ya pamba nyuzi. Kuna changamoto ambazo zilizopo katika kufuatilia swala hili. Changamoto mojawapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni changamoto inayokabili kiwanda hiki ni deni la umeme, maji, kodi ya ardhi. Changamoto nyingine ni eneo la kiwanda kuvamiwa na watu walio jirani. Nyingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni uchakavu wa maghala ya kuhifadhia pamba la marobota pamoja na mbegu, hivyo yanahitaji ukarabati au kujengwa upya.
Kutoka hapa wilayani Maswa mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.